Rais wa Kenya William Ruto usiku wa Jumanne ameelezea kitendo cha kuvamiwa kwa bunge kama uhaini na akiapa kukabiliana na waandaaji na wafadhili wa maandamano hayo ambayo yameingia siku ya tano. Rais Ruto amelihutubia taifa kufuatia siku ya maandamano ambayo yamesababisha vifo vya takriban watu watano na zaidi ya watu 125 kujeruhiwa, na kwa mujibu wa kiongozi huyo, wahalifu wameteka mazungumzo muhimu wakisababisha ghasia nchini na kulikashifu bunge la Agasti. Kwa mujibu wa Ruto, haiwezekani wahalifu waliojifanya kuwa waandamanaji wa amani wanaweza kuwakatisha watu na wawakilishi waliochaguliwa na taasisi na kutarajia kukwepa adhabu. Pia aliahidi kutoa majibu ya haraka kufuatia matukio yaliyojitokeza ili kuhakikisha hayajirudii tena. Waandamanaji wa Kenya walivunja vizuizi vya bunge Jumanne na kuingia kwenye jengo hilo ambapo wabunge walikuwa wakijadili suala la ongezeko la kodi ambalo limekuwa na utata na limezua hasira kali kwa wananchi. Kwa mujibu wa Amnesty International Kenya, mamia ya waandamanaji walivunja vizuizi vya polisi nje ya bunge la Nairobi na kusababisha polisi kufyatua risasi za moto na kuwajeruhi watu wengi, na sehemu ya bunge iliyohifadhi ofisi ilichomwa moto wakati wa waandamanaji walipokuwa wamevamia majengo hayo, wakifuatana na milio ya risasi kutoka kwa maafisa wa polisi waliokuwa wakipambana na umati uliokaidi. Waandamanaji hao wamekuwa wakipinga mswada huo wenye utata uliopitishwa na bunge Jumanne iliyopita, na wamekuwa wakiandamana tangu wiki iliyopita kuupinga, huku wakisema kama ukipitishwa utakuwa ni mzigo kwa wananchi ambao tayari wameelemewa. Hivyo Rais Ruto ametoa tamko kali kwa waandamanaji hao. Hii ni News Update Media.
Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. Most regrettably, today's attack on Kenya's constitutional order has resulted in the loss of lives, also destruction of property and desecration of institutions and emblems of our sovereignty. Today's events mark a critical turning point on how we respond to grave threats to our national security. I assure the nation that the government has mobilized all resources at the nation's disposal to ensure that a situation of this nature will not recur.
will be deployed to secure the country and restore normalcy. It is not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people, their elected representatives, and the institutions established under our constitution and expect to go scot-free. We must isolate crime from democratic expression and separate criminals from people exercising the freedom of expression and divergent opinion. I shall continue to lead a government that is fully committed to maintaining the integrity of our state, promoting the unity of our nation, and enhancing the peace and security of all citizens and their livelihoods. I am bound under sacred constitutional mandate to respect, uphold, and defend the Constitution of Kenya, which declares that all sovereign power belongs to the people and that this power shall be exercised only in accordance with the Constitution. The government will therefore uphold its constitutional mandate to secure our nation and its development, and shall treat every threat to national security and the integrity of our state as an existential danger to our republic. Accordingly, I assure Kenyans that we shall provide a full, effective, and expeditious response to today's treasonous events.